Ni weekend iliyopita siku ya Jumamosi tarehe 24 huko Mexico City kulikuwa kuna pambano kubwa la maonesho kati ya Floyd Mayweather na John Gotti ambao wawili hao walikutana katika pambano la pili baada ya lile ambalo lilichukua nafasi mwaka mmoja uliopita mwezi Julai, pambano ambalo lilishindwa kuendelea kufanyika na kutokana na fujo ambazo zilitokea. So hii ilikuwa ni kwa mara ya pili wanakutana. Kitu cha ajabu ni kuwa katika pambano hili la maonesho Floyd Mayweather wakati wa pambano husika kuchukua maamuzi ya kumfuta kazi, yani kumfukuza referee ambaye alikuwa akilisimamia hili pambano. Timu ameeleza kuwa katika pambano hili kwa Mexico City, Floyd Mayweather pamoja na John walipokuwa wakipambana katika raundi ya pili, Gotti alilalamika kwa referee kuwa alipigwa na kiwiko na Floyd Mayweather ni kitu ambacho alikifanya kwa makusudi. Na katika maelezo haya ilielezwa kuwa Floyd Mayweather alipokuwa amerusha ngumi ilimkosa Gotti na kiwiko sasa kwenda moja kwa moja katika eneo la nyuma la kichwa chake na kumpelekea kupata maumivu makali, na hapo ndipo akaamua kulalamika kwa referee aliyefahamika kwa jina la Hector Huff ambaye aliamua kutoka masehemu ya penalty. Kama ujuavyo, ukifanya matendo kama hayo katika masumbwi basi kuna points ambazo unakatwa, na hiki ni kitendo ambacho Floyd Mayweather alionyesha kutokufurahishwa nacho, hasa kwa kudai kuwa hakuna foul yoyote ambayo alifanya, hasa kwa kumpiga na kiwiko mpinzani wake. Na baada ya kuonyesha kutokufurahishwa na hicho kitendo, sasa kujibizana na refa, akaamua kutoa ishara ya referee huyo kuweza kutolewa, na hapo baada ya muda mfupi tu referee mwingine akawa amepanda kuendeleza pambano hilo. So hii ni kwa mara ya kwanza Floyd Mayweather kuchukua maamuzi haya magumu, hasa kuonesha kwamba yeye ni boss. Kama ulikufahamu tu, TMT kampuni yake ya boxing ndio huwa anasimamia michezo yake kwa asilimia kubwa sana. So ukiona hata hivi mpaka kuchukua maamuzi ya kumfukuza referee means referee huyu anatokea katika kampuni yake, so yeye ndiye boss na ndio mamlaka ambayo anayo. Hata referee wa pili ambaye alipanda kuweza kuendeleza ile pambano alidai kwamba kile ambacho kilitajwa kutokea ni Floyd Mayweather kumpiga kwa kiwiko mpinzani wake ilikuwa sio kweli, na hivyo kuendeleza pambano kwa uzuri tu. Licha ya hapo baadaye John Gotti kuwa disqualified kwenye pambano husika, na hii ni kutokana kwamba katika kila round alikuwa akimshika mpinzani wake Floyd Mayweather kwa muda mrefu sana. So pambano hili hakutangazwa mshindi yoyote, licha ya mashabiki kudai kwamba Floyd Mayweather aliweza kudominate kwa muda mrefu sana. Hii hapa ni SnS Management.